Lakini wameharibika akili zao, waliokosa kweli, hawakubaliani hata na neno la kweli. Ukikumbuka nyuma kidogo, niliwahi kufundisha namna ya kupata ushirika na Mungu aliye hai. Unawezaje kupata ushirika? Nafikiri nilifundisha hapa, na kati ya mambo niliyozungumza, ili upate ushirika na Mungu ni lazima uikubali kweli. Maanake lazima ukubaliane na neno la Mungu bila maswali. Lakini kuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya kufuatilia neno, hataki kujifunza ili limsaidie pengine kuwafundisha wengine, kama anavyoambiwa Timotheo kwenye mlango ule wa pili, Timotheo wa pili, nafikiri mlango wa pili, kuna kitu anazungumza pale, anaelekezwa ya kwamba basi mwanangu, uwe hodari katika ile neema iliyopo katika Kristo Yesu. Na mstari wake wa pili anaendelea kumhimiza, na mambo yale uliyoyasikia kutoka kwangu wafundishe na wengine waaminifu watakaoweza kuwafundisha na watu wengine. Lakini anamwambia upate kuishiriki taabu pamoja nami kama askari mwaminifu wa Kristo. Na anamwambia tena hakuna apigaye vita akajitia katika shughuli zingine za dunia. Lakini pointi ya muhimu ni kwamba lengo la kufundisha au kufundishwa ni ili ufundishe wengine. Huo ndio mpango ambao tumeelekezwa. Isipokuwa kuna mtu anajifunza ili apate namna iliyo bora ya kushindana, ili atengeneze mashindano. Hajifunzi kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, anajifunza ili apate pointi za kushindana, ashindane na watu fulani, ili afike mahali ambapo anaonekana na yeye ni bora kuliko alioshindana nao. Hiyo ndio sababu ambayo tunaambiwa watu wa jinsi hii fahamu zao na akili zao zimeharibika. Kwa hiyo wanahitaji maombi. Ukimwona popote muombee. Kwa hiyo kwa sababu kuna watu ambao hata akiinua mjadala haleti mjadala ili mjadiliane, analeta mjadala fulani ili mpate kushindana, na anachotafuta pale ni kile kitakachomfanya yeye aonekane kuwa bora zaidi kuliko mwingine, lakini anasahau ya kwamba sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Bwana asifiwe. Asema na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa ile kweli. Maanake wamekosa neno la maarifa, wamekosa neno la Mungu ndani yao. Labda iwe hivi, kukufundisha hivi asubuhi hii haitoshi tu kukuambia ya kwamba ninayo kweli ndani yangu. Yaani hata ningefundishaje, nikikurudisha nyuma, nilikufundisha somo hilo la kupata ushirika na Mungu aliye hai. Kuna vitu vingi sana nilizungumza pale, na nikakwambia ya kwamba naweza kuwa Mkristo, naweza kumpenda Mungu, naweza kutafuta ushirika na Mungu, lakini utanifahamuje? Ni lazima unione namna ninavyoshirikiana na watu wengine. Siwezi kukudanganya ya kwamba nina ushirika na Mungu, lakini sina ushirika na mtu aliyeko karibu yangu. Na hilo nilimaliza na niliweka hivyo. Lakini pia nikakwambia hata ninapohubiri, ili ufahamu ya kwamba kweli imejaa ndani yangu, ni lazima unifuatilie kwenye maisha ninayoishi. Kama sitoweza kuishi ninachofundisha, bado ile kweli ambayo inazungumzwa haiko ndani yangu. Bwana asifiwe. Sio kitu rahisi, kwa kuwa watu wengine tunapenda pia kuelekeza, usifuate ninavyoishi, lisikilize tu neno, pokea kilichoko kwenye neno. Lakini neno ili liwe neno, ni lazima litoke ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa kuwa ninaambiwa na moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Nikakutenda dhambi. Kwa hiyo sipaswi kuishi neno nje ya moyo. Sipaswi kufundisha neno nje ya moyo wangu. Nikikwambia habari za kusamehe, ni lazima nijifunze kwanza kusamehe ili nikufundishe habari za kusamehe. Nikikufundisha habari ya kupenda, ni lazima nijifunze kupenda. Alafu ukinifuatilia ugundue ya kwamba Sam kwenye habari ya kupenda anajua, hapo utagundua ya kwamba huyu mtu kweli iko ndani yake.
Kuhani ni mtu mmoja tu aliyeko hapa ambaye Biblia inamzungumza kwenye mlango wa 5 mstari wa 9 na wa 10, ambaye anasema wastahili kufungua mihuri, kwa kuwa umechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha. Maanake akawafanya kuwa ukuhani na urithi. Kwa hiyo tuachane na habari ya ukuhani wa sheria, tuachane na habari hiyo kwanza, tuje kwa habari ya ukuhani wa kununuliwa. Unajua kinachotupa neema ya kusimama na kufanya haya tunayofanya ni kwa sababu tumekubali kununuliwa, alafu tukajua thamani ya kununuliwa, si kwa fedha wala dhahabu, lakini kwa damu ya thamani, ambayo Petro anasema kwa hiyo hatukununuliwa kwa vitu vya thamani viharibikavyo kama fedha na dhahabu, lakini kwa damu ya Yesu ambayo kwayo imetutoa kwenye mwenendo wetu mbaya tuliorithi kutoka kwa wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini damu hiyo ndio inayotupa neema ya kuwa makuhani asubuhi ya leo. Kwa hiyo ninaposimama hapa sisimami kiujanja ujanja, lazima nikuambie kwamba mimi ndiye kuhani wa zamu iliyopo kwa wiki hii nzima. Haleluya. Na yeyote aliyeokoka akanunuliwa kwa damu ya thamani lazima akubali kusimama kwenye hiyo nafasi, hata kama atafika mahali wakamwambia uwezi, lakini lazima ajifunze kusema mimi ni kuhani wa zamu kwenye majira ambayo Bwana ameniweka. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi ya kwamba nimeenda kwenye hicho chuo ambacho nafikiri au sikwenda, lakini kwa sababu ninamjua Bwana ambaye ameninunua kwenye hiyo damu ya thamani, lazima nijigambe ndani yake, lazima nifike mahali nithibitishe tena mbele ya mashahidi walio wengi namna hii ya kwamba nimenunuliwa kwa damu ya thamani, alafu nimefanywa kuwa kuhani. Bwana asifiwe. Na urithi wa Bwana. Kwa hiyo lazima niyafahamu mambo haya ili nipate neema ya kuendelea kusimama, kwa sababu watu wengi karama zao zimezimishwa mahali. Anaambiwa wewe ni nani, hata unasema haya. Sio ni nani, mimi ni kuhani. Kwa hiyo ninaposimama sina maarifa mengine zaidi ya kukuambia mimi ni kuhani wa Bwana, tena sio wa mwanadamu, yaani kuhani niliyenunuliwa. Yaani kuna aliyepoteza maisha yake ili mimi niwe nilivyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sio vitu rahisi sana, na ndio maana vitu vingine hatuishii tu kuvizungumza, tunapaswa kuvisema na kuvifanya, ili unifahamu nani, ili ujue mimi ni nani. Na ndicho ambacho Petro aliishi. Hata anataka kumkana Kristo, lakini wanasema mbona unafanana naye? Mbona unafanana naye? Mimi simjui mtu huyo mnayemzungumza, nilikuwa tu kwenye shughuli zangu. Yaani ni kweli unaongea, lakini nikikuangalia bana, wewe unatokana naye. Bwana asifiwe. Kama hatujafika kwenye ngazi hiyo ya kufanana tunachoishi ama ya kuishi tunachofundisha, bado hatujawa kwenye hiyo standard, hatujafika kwenye hicho kiwango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza nikawa niko hapa, lakini kumbe nataka kuinua tu mjadala, niwape watu kitu cha kwenda kusema mtaani, niwaongezee. Yaani kwa neema Mungu aliyonipa, napenda kuishi nitakachokufundisha na kufundisha nitakachoishi.